Pamoja na wajumbe wa kamati hiyo wamesema baada ya mkandarasi huyo kuweka ahadi mara kwa mara na kuongezewa muda wa mkataba, lakini ameshindwa kutekeleza na hivyo kamati imeshindwa kumvumilia na imeondoa dhamana juu ya kampuni hiyo kuendelea na ujenzi wa hala hilo.
Sasa Mheshimiwa Waziri, haifai kuwepo hapa nchini kabisa. Hapa Zanzibar sasa haifai. Maana hili hala kama sikosei na miaka 3 tangu rais aingia madarakani, maana tangu waziri Dr. Sudi mpaka leo hala hili moja kilo kima mbili imeshindwa kumalizika hivi mpaka leo hii. Hawa hawafai. Ila Mheshimiwa Waziri, si kwa wizara hii, wizara yoyote hawa waseme bado hawafai hata kujenga choo cha skuli. Hawa hawana maana yote ya kwa kazi hapa. Maana kwambia mvua simaza jana. Una kisingizio gani cha kusema mvua? Mvua inaanza jana hapa, hata wiki haijafika. Nakwambia kwamba asilimia iliyobakia 50 tuitakuta tutazungumza, tukazungumza na wizara walio hapa kazi kwa Jamhuri ya Muungano walio hapa pesa hawa. Lakini na kama wizara yenyewe ndio maswali, kwa sababu yenyewe ndio tunaowauliza. Mimi barazani nilizungumza mpaka toka vipofu kusema wizara hii kwamba hawasimamii kwenye swala hili. Lakini kampuni haifai kuwepo hapa, hata kama ni Wazanzibari, kama ni ndugu zetu, kama ni nani, kwenye kazi tusichekeane. Bwana Nai leo amepewa hala hili limwashinda miaka 3 ashindwa kulimaliza hili. Kuja hapa kwambia sijui mvua, vinyonyoto. Mvua sinaanza jana. Maana hakuna sababu ya kusema kama asilimia 50 iliyobakia. Mwenyekiti wa kama Mheshimiwa Waziri wa kamati akae ndani. Alafu na sisi kamati tutabeba hilo jukumu kwa tukua kutoa mashauri wa ndani kwa pamoja, watajua wenyewe.
Januari kwa sherehe za Mapinduzi watakuwa kufunguliwa. Mtaenda kuzindua vipi? Mtazindua nusu nusu, hamtozindua
Kule tushafanya, tushalikabidhi,
kule, manake mshazindua, mshakabidhi kila kitu.
yaani kila kitu shamaliza.
Basi malizeni fine expected. Sisi tusilete maneno mengine hapa. Mkataba mshamaliza procedure zote kwenye mkataba, malizeni hilo la mwisho mliokubaliana. After all kulikuwa kuna commitment ya kampuni yenyewe, kama ilikuwa walikuwa na written document wenyewe wakajicommit kwamba tutoe mpaka tarehe fulani, na wameshindwa kufulfill mambo ambayo wamesema wao wenyewe.